Hizi ni ukweli zisizopingika kuhusu mafanikio ambazo watu waliofanikiwa pengine watamani ujue mbinu walizozitumia ama ukweli wa maisha waliopitia mpaka wakafanikiwa. Watu wengi wanatafuta mafanikio ila hawajui namna mafanikio yalivyo. Ukweli wa kwanza, acha nifunguke na wewe. Ukweli wa kwanza ambao matajiri wengi wanakuficha waliofanikiwa ama watu mashuhuri wameficha hii siri ni kwamba mwanzoni hautoeleweka. Ipo wazi, ni ukweli usiopingika kwenye kuyatafuta mafanikio. Unavyoanza hatua ya kwanza, hakuna mtu atakaye kusupport, hakuna mtu atakayeelewa nini unachokifanya, hakuna mtu atakaye kuelewa, utaonekana unapoteza muda. Tazama ulivyo hivi sasa, kuna mtu anakuona kichaa. Jambo la pili, bidii itakupeleka mbali. Mafanikio ili uyaone, kujituma sana kwa bidii zote ndio huleta mafanikio. Usijidanganye kurelax ukazani utatoboa. Mafanikio yamefichwa kwenye bidii. Ukweli wa tatu ambao huvutia mafanikio ni kumtegemea Mungu. Ukweli kuhusu mafanikio na waliofanikiwa ni wamemtegemea Mungu katika steji ya kwanza mpaka steji ya mwisho. Kwa akili zako utoboi. Niamini. Tazama video hii kwenye chaneli yetu utanielewa nini ninachomaanisha Mungu kwanza. Namba 4, kuingia hasara sana. Ndugu yangu, safari ya kufikia ama kuelekea kwenye mafanikio watu wengi hawajui tu. Kwenye harakati za kutafuta mafanikio watu wanaingia hasara sana. Take a risk, maana wanaferi mara kibao, wanatafuta kila njia zinafeli mpaka inakuja kufikia hatua wanaishia kukata tamaa, lakini kutokana na uzito wa ndoto zao wanabidi tu niendelee kupambana. Hivyo ndivyo mafanikio yanamhitaji mtu awe. Okay, swala la tano kabisa ni kujisacrifice, kujitoa. Utatakiwa utumie nguvu zako, muda wako kuyatafuta mafanikio. Kujitoa kwako ndio kutakufanya upate unachokitaka. Huo ndio ukweli kuhusiana na mafanikio. Namba 6, hope, imani. Mafanikio yanahitaji uwe wa kwanza na matumaini ya kuwa kuna siku utafanikiwa. Imani yako ndio itachochea utendaji kazi wako. Usipokuwa na imani, mafanikio hupotea. Namba 7, uvumilivu. Asikwambie mtu, mafanikio ili uyapate ni lazima uwe mvumilivu, maana yana process, mchakato, yanachukua muda sana. Kuna wengine wanachukia wakisikia mafanikio yana uwezo wa kuchukua hata miaka 5 ama 10, yani kuchukua muda mpaka unafanikiwa. Unajiuliza kwa nini? Kwa nini lazima yachukue muda mrefu hivyo? Swali, je, endapo mafanikio yakaja ghafla tu utaweza kuyamudu? Jibu ni hapana. Na kuhakikishia tu wazi kwamba leo utaamka tajiri, kesho utakuwa maskini. Amini kwamba. Namba 8 ni nidhamu. Hakuna mafanikio yanayokuja na kukosa nidhamu, nidhamu ya tabia, nidhamu ya muda. Heshimu watu, heshimu muda wako. Ukikosa nidhamu, basi mafanikio yatakuwa mbali sana. Pengine utazidi kuchelewa mpaka utakapojitambua kuwa unastahili kuheshimu kila mmoja, unastahili kuheshimu mawazo yako, unastahili kuheshimu muda wako. Namba 9, ubunifu. Mafanikio mengi ambayo huwakuta watu husababishwa na ubunifu. Ubunifu ni utofauti mzuri unaovutia wengine kwenye kazi unayojishughulisha nayo, kwenye biashara zako, kwenye kipawa chako au chochote kile unachokifanya. Ukiwa mtu wa ubunifu, basi boom, mafanikio yanatiririka. Namba 10 ni kuto kukata tamaa. Haijalishi unapitia sehemu gani, haijalishi uko wapi, haijalishi una kikwazo gani, usikate tamaa. Endapo tu unajua kwamba focus yangu, ndoto zangu ni ipi, lipi kusudi la maisha yangu, basi na kuahidi mafanikio ni sehemu ya maisha yako. Ipo hivyo, imeandikwa, hata Mungu anakutambua katika hilo. Asante kwa kufunguka na mimi Mr. DOD Godlisten Rodrick Funguka na Mimi TV. Tukutane kwenye video za hamasa zinazofuata. Usiache kusubscribe Funguka na Mimi TV pale YouTube, endelea kufollow Funguka na Mimi pale Instagram na Funguka na Mimi TikTok. Utakuwa umetisha kinoma noma. Funguka Daily Facebook.